Taarifa kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Saido Ntibazonkiza, na taarifa zake zimeeleza kwamba Yanga huenda pamoja na mchezaji watakuingia kwenye makubaliano ya kuweza kumwachia kuondoka mara baada ya klabu moja kutokea nchi za Uarabuni kuweza kutajwa ipo kwenye hatua za kuweza kuiwania saini ya Saido Ntibazonkiza ambaye ni wazi amekosa nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Sasa hili liko vipi au mambo yako vipi? Nitakufahamisha kuhusiana na undani wa taarifa hii. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza au ni mgeni, nikuulize umesha subscribe? Kama bado, basi nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Kisha rafiki yako pia ni vizuri zaidi, au mtu wako wa karibu pia sio mbaya, ili na yeye aendelee kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa hapo nyumbani nchini Tanzania. Na kubwa zaidi ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambalo liko wazi na litafungwa siku ya tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza, na Yanga wameendelea kuweza kufanya sajili baadhi ya nyota ambao wameshakwisha kuweza kuwasajili katika kikosi hicho cha kwanza, na miongoni mwa wachezaji ambao pia wanatajwa kwamba huenda wasiwe sehemu ya kikosi mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika ni pamoja na Saido Ntibazonkiza ambaye anatajwa kwamba huenda akaachana na kikosi hicho cha Yanga mara baada ya mkataba wake kuweza kumalizika. Na Ntibazonkiza amekosa nafasi ya kudumu toka alivyo kuja kocha Nasreddine Nabi. Imeonyesha kabisa kwamba ushindani umeongezeka katika kikosi cha kwanza na kumpelekea yeye kukosa nafasi ya kuweza kupangwa katika kikosi hicho. Na taarifa zinasema kwamba kiungo huyo mshambuliaji wa Yanga Saido Ntibazonkiza amefuatwa nyumbani kwao Burundi na viongozi wa timu moja kutoka nchi za Uarabuni kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo ili kuweza kumsajili kiungo huyo ushambuliaji. Na Saido Ntibazonkiza kama unafahamu aliondoka nchini Tanzania siku za hivi karibuni na alikwenda nchini Burundi kwa maana ya kwao, na taarifa ziliripoti kwamba alikwenda kwa ajili ya mapumziko mafupi. Ndi taarifa ambazo ziliweza kuweza kutolewa kwamba alienda kuweza kupata mapumziko. Wakati akiwa huko ndipo Waarabu hao waliweza kuweza kuibukia kwa nia ya kuweza kumshawishi kwa ajili ya kuweza kumsajili au kwa ajili ya kuweza kumchukua kutoka katika klabu ya soka ya Yanga. Amecheza vilabu vingi sana, tunafahamu kuhusiana na ile CV yake na sehemu ambazo alipita, licha ya kwamba hivi sasa amekosa namba ya kudumu. Mtu wa karibu wa mchezaji huyo, kwa maana ya mtu wa karibu na Saido Ntibazonkiza, amesema kwamba hivi karibuni Saido akiwa kwa Burundi alifanya kikao cha muda mrefu sana na mwakilishi wa timu kutoka Uarabuni ambayo hakuitaja jina huyo mtu wa karibu na Saido Ntibazonkiza kwa ajili ya kuweza kumshawishi Ntibazonkiza kuweza kujiunga na timu hiyo. Na anasema kwamba kikao kilikuwa ni cha muda mrefu, kilichukua saa kadhaa wakiwa wanafanya mazungumzo kati ya Saido Ntibazonkiza pamoja na viongozi wa timu hiyo kwa ajili ya kuweza kumshawishi mchezaji kuweza kujiunga nao. Na anasema anaweza kukubali dili hilo maana lina pesa nyingi, ila kwa upande wa viongozi wa Yanga wamemwambia asubiri, wakimaliza mapinduzi wataongea naye kujadili kuhusiana na swala zima la mkataba wake. Na Ntibazonkiza, nikukumbusha, amesalia na mkataba wa miezi 6. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba mkataba wake umesalia miezi 6. Kwa hiyo mazungumzo ya kuweza kurefusha mkataba kati ya Ntibazonkiza pamoja na mabosi wa Yanga inatajwa kwamba bado hawajaketi meza moja kwa ajili ya kuweza kuona kama kutakuwa kuna muda mwingine wa kumwongezea au ndio mkono wa kwaheri. Lakini wakati huo ndio hivyo, vilabu vingine vinatajwa kuweza kuiwania saini ya nyota huyo. Kwa upande wa bwana Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa Yanga anasema kuhusu swala la Saido lazima ataongezewa mkataba, na ndivyo ambavyo aliweza kuweza kutoa kauli hiyo ambayo ni kama kauli fupi tu ambayo haikuwa ina maelezo mengi sana kuhusiana na Saido Ntibazonkiza. Toka ametoka katika kikosi cha Yanga, kuna wakati alipata nafasi wakati Cedric Kaze akiwa kocha mkuu wa kikosi hicho, lakini mara baada ya kuweza kuja kwa kocha mpya kwa maana ya Bwana Nasreddine Nabi, alionekana kwamba hakuzimia ile falsafa ya Saido Ntibazonkiza au aina ya uchezaji wa Saido Ntibazonkiza, na tukaona alianza kumtumia Faisal Salum, na wakati mmoja Nasreddine Nabi aliwahi kunukuliwa na kusema kwamba anamtumia Faisal kwa sababu anamuofa kitu zaidi ya kimoja. Yaani Faisal ana vitu vingi zaidi kuliko Saido Ntibazonkiza. Ndo yalikuwa majibu ya kwa nini Faisal anapangwa zaidi na Ntibazonkiza anakalia benchi, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya Feitoto kuanza kuchezeshwa juu, kiungo ya juu, tofauti na ilivyokuwa awali. Na kiungo ya juu alivyoanza kuchezeshwa Feitoto, maana yake ni kwamba ndo sehemu au nafasi ambayo alikuwa icheze Ntibazonkiza. Kwa hiyo akaona kwamba a switch, na imeonekana kwamba imekubalika au imekubali ile switch ya kuweza kumtoa kutoka kiungo wa mkabaji au kiungo ya chini na kuweza kumpeleka kiungo ya juu Faisal Salum Abdalla. Kwa hiyo imelipa kwa kiasi kikubwa kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo matarajio tusubiri tuone, kwa sababu tetesi zinaendelea, tetesi zinazungumzwa kuhusiana na nyota mbalimbali kuweza kusajiliwa, lakini pia wengine wanatajwa kuweza kuachwa kwa maana kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Sababu ni moja tu, kukosa nafasi au kukosa namba katika kikosi cha kwanza cha Yanga, na hii ni kutokana na ushindani ambao umekuwepo, lakini pia sajili mbalimbali ambazo klabu ya soka ya Yanga wamezifanya. Kwa hiyo utaona kuna tofauti kwa baadhi ya wachezaji na kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Ntibazonkiza vipi jamani? Aendelee, aongezewe mkataba au uongozi wa mwachie? Kumbuka amesalia na mkataba wa miezi 6 tu kuendelea kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, na kama kutakuwa kuna mazungumzo basi ni mchezaji pamoja na uongozi, kama watakubaliana aendelee kubaki au waamue kuachana naye, waangalie kama kuna mchezaji mwingine pia atasajiliwa. Unaitazamaje pia Yanga kwa namna ambavyo wamefanya usajili kwenye dirisha hili dogo na mwenendo mzima jinsi ambavyo timu inakwenda kwa sasa, mwendelezo wa matokeo mazuri ambao wameendelea kuweza kuyapata. Unazungumziaje kuhusiana pia na mbinu ambazo kocha au benchi la ufundi la Yanga wamekuwa wakiweza kuzitumia na kuweza kupata matokeo ya ushindi? Jiunge kwa kusubscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo.